Bwana, ile filamu ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana sasa hivi inaenda kuonyeshwa kupitia katika cinema ya Mlimani City hapa. Na hapa nipo na moja kati ya madirectors wakubwa sana. Ukitaja madirector watatu basi hutaacha kutaja jina la director Mtitu. Heshima yako bwana.
Salama kabisa.
Mzima.
Mzima.
Umetutoa mbali sana.
Hivyo kibishi.
Au sio? Sawa, game ambavyo ulikuwa unaliona zamani, tunajua wewe ni mkongwe katika tasnia ya Bongo Movie na sasa hivi unaona tunaenda wapi?
Na tunaenda sehemu nzuri, ni maendeleo. Umeona kama kitu kilichofanyika. Zamani tulikuwa tunazindua hizi sinema kwenye sehemu zenye mabaa, Uswahilini nini, lakini tumeona tume advance. Tunachokifanya hapa hakuna tofauti na kile ambacho kinafanyika Marekani ama Uingereza. Wasanii wa mbele walioendelea wanazindua hizi sinema katika majumba ya sinema. Ndio unaona mdogo mdogo tunakwenda. Tulianza kidogo kidogo, watu hatuelewi. Tunashukuru media mbalimbali kwa kutuweza kusupport. Sasa tumekwenda hivi. Ukiangalia thamani kubwa imetumika kwenye hii sinema ya Sema, kwa hiyo ni hatua moja kubwa zaidi. Kwa mtu yoyote akitaka kuzindua basi atabidi aende katika level hii.
Sawa sawa. Tulipata kuona kipindi cha nyuma hawa ambao tunasema sisi distributors walikuwa wanasumbua sana. Yaani utakuta msanii anauza kazi yake kwa hela ndogo, lakini yule distributor mwenyewe ndo anapata hela kubwa. Kwa sasa hivi unaona michakato imeenda wapi? Vipi lile tatizo tumelisolve?
Tatizo limekuwa solved. Unajua issue kubwa ya distributors kuna swala la teknolojia. Tumeona DVD sasa hivi imepitwa na wakati, tumeingia kwenye digitali, kwa hiyo masuala mazima ya flash na vitu ambavyo vinaweza vikabeba. Kwa hiyo tunaenda katika digitali. Kwa hiyo ni swala sisi watengenezaji filamu kujipanga kuona sasa tunabadilikaje, na sisi sio tu mfumo unabadilika dunia, na sisi tunabadilikaje tuende katika mfumo mwingine.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa navipenda kwa madirectors wengi huwa wanajaribu sana kumsoma mwenzake upoje, na hope moja director Tito ni moja kati ya watu ambao wamekuangalia kwa sababu umetoka na ili game mbali sana. Unakiona nini kwa director Timoth ambaye yeye ndo ameproduce movie hii ya Sema?
Na Timoth ni director mzuri, kwanza ni director mkubwa sana. Ukizungumzia young directors wanaofanya vizuri ni Timoth. Ni ukiangalia hata idea tu peke yake ya Sema, kufikiria Sema, tulibahatika kidogo kuona baadhi ya clip kwenye mtandao, kwenye Instagram, kwenye account ya Timamu. Kwa kweli wamefanya vizuri. Unajaribu, ndio maana ukuta siku kama leo sisi kwa production tumeahirisha production ili tuje kuona kile ambacho kimefanywa baada ya kuona hizo promo.
Okay. Sawa. Unatarajia nini humo ndani? Tulishaona trailer. Trailer ilikuwa la moto sana, lakini kuna movie zingine trailer unakuta kali, lakini ndani kumbe kitu chenyewe cha kawaida tu. Kutokana na unavyomfahamu director Timoth na umeongea mwenyewe kwamba ni moja kati ya young directors ambao wanafanya vizuri sasa hivi, una kipi ambacho unawaambia wapenzi wa movie?
Naamini sio Timoth. Atafanya, nafikiri Timoth hawezi kuwa miongoni mwa hao watu. Nafikiri yeye anafanya kazi vizuri. Tumpe muda, au sio?
Sinema zetu wametuletea tuzo na hizo tuzo zilikuwa zina utata kidogo mwaka jana. Kwa mwaka huu director umejiandaa vipi?
Sijasema amejiandaje, labda swali linahusu zaidi Azam wao wamejiandaje kwa mwaka huu ili kusiwe na lawama zaidi.
Na wewe kwa kazi?
Sio mmoja wa waandaaji, umeona?
Nazungumzia kazi sasa.
Sisi hatujashiriki.
Okay.
Hatujashiriki.
Kwa mwaka huu kwa nini sasa?
Pia hatujashiriki. No, nafikiri hatuna sinema ambayo tunaweza tukapeleka kwa sababu tulisimama kufanya sinema kwa muda kutokana na changamoto ya soko.
Sawa. Lakini kulikuwa na utata sana, watu wamekuwa wakiongea mengi kwamba zile categories ambazo zilikuwa zimepangwa, kwa mfano alipewa Wema Sepetu, watu wakadisi sana, akapewa Duma, watu stili akapewa Gabo, watu stili wakaendelea kudisi. Kwa upande wako na nini ambacho cha kuwafunza vijana ambao wanafanya Bongo Movie?
Siwezi kusema zaidi. Unajua hii ni kuhusiana na kitu moja, tuvumilie. Unajua chochote kikianza lazima kinakuwa kibaya, cha kawaida afu kizuri. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Azam leo kwa tuzo ambazo zimefanyika mara moja. Tuwape muda zaidi. Nafikiri mbeleni wataweza kurekebisha tuzo zikaja vizuri kulingana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo.
Mtajie actress wako mmoja na actor mmoja.
Ni wasanii wengi mimi nawakubali. Kutaja mmoja nitakuwa siwatendee haki waliobaki.
Wanaumiza basi watatu, list yako.
Nasema wengi wanafanya vizuri. Unajua kila msanii anafanya vizuri kutokana na sinema fulani aliyocheza. Unaweza kukuta sinema fulani kafanya vizuri, mwingine hajafanya vizuri. Kwa hiyo ni kuwapa muda tu.
Kwa upande wako Wema alistahili na Gabo alistahili?
No, sitaki kusema sana. Ukiona umepewa tuzo basi kuna kitu fulani umekifanya.
Kwa hiyo upo upande wao wamestahili. Haya, noma director.
Hapo.
Sawa, nilikuwa na moja kati ya madirectors wakubwa sana ambao wameitoa industry yetu ya Bongo Movie mbali, na kikubwa tu tupo hapa Mlimani City leo, sinema ile ya Sema ndio imezinduliwa. Kikubwa tu uende katika platform ambazo Sema itapatikana, alafu utaweza kucheki movie hiyo yote. Asante.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.